Bindu byakhayile, bapolisi betsa ne kimini siakha. Bapasa mungaki abonaki.
Nilikuwa natoka Kitale naelekea Kisumu kwa shughuli tu zangu zangu. Nimekuja kufika Kiminini, napata magari zimekwama, wameweka migomo, magari hazipiti. Haya, tumekuja na mapikipiki hadi hapa Kamukuywa, hakuna magari na hakuna gari inabeba saa hii.
Mimi kwa majina naitwa Hassan. Sisi kweli tumechokeshwa na hii serikali ya Ruto. Sisi kila siku ukilala asubuhi, Ruto, kama ulikuja business Kenya, sema tu ulikuja business. Na kama ulisema ulikuja kufanya kukuwa president, wewe ulikuja kuokoa maisha ya wananchi.
Place yenye tulikuwa tunaenda na shilingi 50 Matili, kutoka Kamukuywa mpaka Matili, tunalipishwa 350 kwa pikipiki, na ni pikipiki ya stima. Tutaenda wapi? Jameni, tutaenda wapi? Alafu mtuambie hii ni uongozi mlikuwa mnatupromise.
As you can see, hii barabara imefungwa ni kwa sababu ya hali ya maisha vile imepanda. Hao watu wameacha shughuli zote, wako hapa kwa sababu ya mafuta vile imepanda na maisha imeweza kubadilika, imeenda juu sana.
Na nimepata hakuna magari, niko stranded hapa, sijui tutafanyaje. So mi kile naomba serikali ya hii Kenya, hii serikali iangalie mambo ya mafuta, maanake sasa hizi vitu yote vinakuja kwa sababu ya mafuta.